Upo kivipi? Ahoua utamkuta kwenye mipira iliyokufa, ndo anaweza kakuofa namba. Umenielewa? Ahoua atakuofa namba wakati mpira iliyokufa, lakini uje kwa Aziz Ki anakuofa namba ambapo hata wewe ukutegemea. Kwa hiyo ni wachezaji wawili tofauti, hata daraja lao haziwezi kufanana. Ndio maana nawaambia nyinyi ndugu zetu, mpira hamjui. Tunavyoelekeza swala la mpira muwe mnaelewa, na ndio maana wao wanajitetea kwamba wapo kwenye kipindi cha kujenga timu. Umenielewa? Wapo kwenye kipindi cha kujenga nini? Timu. Na mimi nawashauri, yanayojengwa ni majengo. Umenielewa? Au vibanda umiza vya kuangalizia mipira. Ila timu huwa haijengwi. Timu haijengwi. Timu haijengwi, narudia tena. Sasa kama wao wanajitia wanajeuri na hao watu wanawadanganya na nambazi zao, tarehe 8 sio mbali. Mimi nasema waamuzi, kamati ya waamuzi waendelee kuwapa waamuzi wanaoweza kuwapa matokeo ndugu zetu. Waendelee kujipigia kelele wakati tunajua hali ya mgonjwa wetu sio njema, muda wote anafariki. Sisi tunauguza, tunajua. Umenielewa? Hata kama hatufarijiki na maneno ya daktari kwamba huyu mgonjwa wenu ana matumaini ya kupona, hiyo biashara sisi hatuna. Sisi tunasema hivi, waendelee kujipa matumaini kwa kupitia maneno ya wauguzi wao, ila tarehe 8 sio mbali, waendelee kuwapiga hao wanaowapiga. Tukikutana tarehe 8 tutazungumza lugha inayostahili kwamba ni nani anastahili kuwa bingwa wa ligi kuu kwa mara nyingine.
Malizie na hiki hapa. Stephane Aziz Ki, kiungo bora kabisa katika klabu ya Yanga, sio kwa Msimbazi Central, Simba Sport, kwa Yanga. Yeah. Amekuwa na kiwango bora, lakini kwenye swala la penalti imekuwa ni mgumu sana. Hata mechi ya juzi hapo dhidi ya Kagera amekosa penalti hivi hivi, na wengi wamekuwa wakimlalamikia sana kwamba kiwango chake ni kidogo sana siku hizi.
Hapana, sio kiwango kidogo. Swala la kukosa penalty ni swala ambalo lipo. Kina Messi walishakosa, Ronaldo wakishakosa, kina Gaucho walishakosa na watu wengine wengine ambao sijawataja. Umenielewa? Ambao ni role model wetu kwenye mipira tunawaona. Swala la Aziz Ki kukosa penalty, mimi naweza nikasema kwenye ile penalty anayetakiwa kupigiwa makofi na kupewa hongera yule golikipa wa Kagera Chalamanda alifanya kitu ambacho ni amazing sana. Yani tunaitaga ile wanaita extra ordinary save. Ile ni extraordinary save alichokifanya Chalamanda, kwa sababu mimi naweza nikasema Chalamanda pia ni moja ya goalkeeper aliyefundishwa na Juma Kaseja, kama unatambua. Na kama ni mtu ambaye amefundishwa na goalkeeper Juma Kaseja, kitu alichokifanya Chalamanda, na kama uliwahi angalia kwenye mipira wakati anacheza Juma Kaseja, utaona hakuna utofauti, ni kile kile. Sasa Juma Kaseja nadhani alipata muda wa kumshauri vizuri au kumwelekeza mpigaji wa penalty kwenye klabu ya Yanga. Umeelewa? Asilimia kubwa ni nani? Kwa sababu kila timu huwa lazima iwe na mpigaji namba 1, namba 2, namba 3 au mpaka namba 4. Umeelewa? Endapo asipokuwepo huyu, atapiga huyu, atapiga huyu. Umeelewa? Sasa tuseme kwamba Chalamanda alishajua endapo penalty ikitokea mpigaji namba 1 ni nani? Ni Aziz Ki. Na Aziz Ki akipiga penalty zake huwa anapenda kupeleka sehemu gani? Na ndio maana ukiangalia Chalamanda wakati akiwepo golini aliweza kumdanganya kama Aziz Ki anaenda upande wa kulia, na Aziz Ki alijua tayari golikipa anaenda kulala upande wa kulia, na yeye anavyopiga nipiga upande wa kushoto, akamdashi na akaja akaucheza ule mpira. Kwa hiyo yote kwa yote huwezi ukasema Aziz Ki ameshuka kiwango, hapana. Ni kitu ambacho anatakiwa kupongezwa yule golikipa wa Kagera Sugar Chalamanda kwa kufanya marking nzuri dhidi ya Aziz Ki.
Basi shukrani sana, nikutakie siku njema na nikutakie naweza nikasema tu uendelee kuzitunza ndevu zako, maana sio siku nyingi zinaondoka hizo.
Ndevu zangu haziwezi kutolewa na zitaendelea kuwepo, na ninasema wakitaka kuja kuzinyoa ndevu zangu waje na reason why waamuzi kwenye mechi zao wanajirudia na kwa nini wanapata matokeo yasiyokuwa na matumaini. Ubingwa hautafuti namna hiyo.
Wapambane ndani ya pitch ili waweze kupata matokeo. Lakini kikubwa kingine zaidi, naambia kesho tuna mchezo dhidi ya Ken Gold. Na waiteni mashabiki wa Yanga popote walipo, tuhakikisha tuna ujaza uwanja pale KMC, lakini pia tunashangilia kwa nguvu kuhakikisha wachezaji wetu wanafanya vizuri na kutupatia matokeo mazuri. Lakini kitu kingine, nimeshukuru sana msemaji wetu au msemaji mkubwa barani Afrika, Ali Kamwe. Yes, huyo ndio mtu ambaye anatakiwa kupigiwa saluti kuliko mchambuzi au msemaji yeyote barani Afrika. Ametusikia sisi mashabiki wake tulichomwambia kwamba tunaomba Dr. Khalid Aucho, Dr. Khalid Aucho kwenye game ya kesho iwe kama game yake. Tuna zawadi special kwa yale mazuri aliyoyafanya na anaendelea kuyafanya ndani ya klabu yetu. Mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye 5000, mwenye 10,000, mwenye milioni, mwenye laki, tafadhali kesho njoo KMC pale, tuna jambo letu kwa Dr. Khalid Aucho. Ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba. Hakuna kiungo namba 6 au mid defender namba 6 zaidi ya Aucho. Ligi yetu ya ndani hata barani Afrika. Tafuta, fanya tathmini, piga kelele unavyoweza. Shikamoo Dr. Aucho, Dr. Khalid Aucho, shikamoo sana. Kesho tuna jambo lako na tunakuja kwa wingi na tunahakikisha linatimia. Heshima hii tutaituma kwa kila mmoja anayefuatilia ligi yetu. Asante sana. Aliweza kumdanganya kama Aziz Ki anaenda upande wa kulia, na Aziz Ki alijua tayari golikipa anaenda kulala upande wa kulia, na yeye anavyopiga nipiga upande wa kushoto, akamdashi na akaja akaucheza ule mpira. Kwa hiyo yote kwa yote, huwezi ukasema Aziz Ki ameshuka kiwango, hapana. Ni kitu ambacho anatakiwa kupongezwa yule golikipa wa Kagera Sugar Chalamanda kwa kufanya marking nzuri dhidi ya Aziz Ki.
Basi shukrani sana, nikutakie siku njema na nikutakie naweza nikasema tu uendelee kuzitunza ndevu zako, maana sio siku nyingi zinaondoka hizo.
Ndevu zangu haziwezi kutolewa na zitaendelea kuwepo, na ninasema wakitaka kuja kuzinyoa ndevu zangu waje na reason why waamuzi kwenye mechi zao wanajirudia na kwa nini wanapata matokeo yasiyokuwa na matumaini. Ubingwa hautafuti namna hiyo, wapambane ndani ya pitch ili waweze kupata matokeo. Lakini kikubwa kingine zaidi, naambia kesho tuna mchezo dhidi ya Ken Gold. Na waiteni mashabiki wa Yanga popote walipo, tuhakikisha tuna ujaza uwanja pale KMC, lakini pia tunashangilia kwa nguvu kuhakikisha wachezaji wetu wanafanya vizuri na kutupatia matokeo mazuri. Lakini kitu kingine, nimeshukuru sana msemaji wetu au msemaji mkubwa barani Afrika, Ali Kamwe. Yes, huyo ndio mtu ambaye anatakiwa kupigiwa saluti kuliko mchambuzi au msemaji yeyote barani Afrika. Ametusikia sisi mashabiki wake tulichomwambia kwamba tunaomba Dr. Khalid Aucho, Dr. Khalid Aucho kwenye game ya kesho iwe kama game yake. Tuna zawadi special kwa yale mazuri aliyoyafanya na anaendelea kuyafanya ndani ya klabu yetu. Mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye 5000, mwenye 10,000, mwenye milioni, mwenye laki, tafadhali kesho njoo KMC pale, tuna jambo letu kwa Dr. Khalid Aucho. Ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba. Hakuna kiungo namba 6 au mid defender namba 6 zaidi ya Aucho. Ligi yetu ya ndani hata barani Afrika. Tafuta, fanya tathmini, piga kelele unavyoweza. Shikamoo Dr. Aucho, Dr. Khalid Aucho, shikamoo sana. Kesho tuna jambo lako na tunakuja kwa wingi na tunahakikisha linatimia. Heshima hii tutaituma kwa kila mmoja anayefuatilia ligi yetu. Asante sana.